Oya we, Kivumbi, the Babylon Killer hapa. Usiache kutazama Lakaspa Media. Wewe habari ya
Naitwa Mwamba Boy Pure Manega, naitwa Mwamba Boy Rocket mwenyewe, usiache kuangalia Lakaspa Media.
Yo, Edizo Starman, usiache kutazama Lakaspa Media. Salute.
Hello, mambo vipi Tanzania? Hii ni Lakaspa Media. Ni leo tena tumeweza kumtembelea mmoja kati ya fundi au injinia anayepatikana hapa wilayani Kasulu. Kwa hiyo tutaweza kupata moja mbili tatu mambo mbalimbali yanayohusiana na kazi yake ya ujenzi. Huyu bwana aliyoko hapa pembeni yangu injinia. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Habari za kazi?
Nzuri nzuri.
Mpenzi mtazamaji wa Lakaspa Media angependa kujua majina yako, lakini pia unapopatikana unaweza ukajitambulisha.
Kwa majina yangu naitwa Festo Baruti Nkwamba na napatikana Kigoma, wilaya ya Kasulu, kijiji jirani Kigamba, ndio kazi yangu ya
Okay, bwana, kama ulivyomsikia huyu ni engineer anaitwa Festo Baruti Nkwamba. Kwa hiyo Lakaspa Media imeweza kufika maeneo yake ya kazi ikiwa tunataka kujua baadhi ya mambo yanayohusiana na kazi yake hii ya ujenzi engineer. Labda kingine ambacho tunaweza tukakuuliza, vitu gani ambavyo unajishughulisha kwenye masuala yako ya ujenzi? Yaani ni vitu gani ambavyo unaviweza katika swala zima la ujenzi?
Kwenye shughuli yangu ya ujenzi, shughuli nzima nayoifanya ni kuanzia kujenga, kupiga bati, kufunga sibodi, kupiga usafi, yani plaster, kupaka tiles, lakini na paka na rangi pia. Kwa shughuli nzima, tuseme finishing nzima nafanya ya ujenzi, kasoro vitu vinavihusu furniture ndio sifanyi.
Na labda vitu vingine, una muda gani kwenye kazi yako?
Sasa muda wa kazi ni muda kidogo, na muda mrefu kidogo kama miaka 15 hivi ndio nimeingia kwenye hizi kazi, lakini halisia kabisa kujua hii kazi ni kama miaka 30 imepita. Sawa, tuseme kujua hii kazi 30 not 20 20 inapita, kwa sababu ni kuna muda niliacha kwanza nikafanya mambo mengine, lakini baadaye nikawa naendelea na hii shughuli. Kwa hiyo nina muda wa miaka 15 toka niko kwenye hii ujenzi wa kufanya kazi. Kwa hiyo nina uzoefu wa muda mrefu.
Mpenzi wa Lakaspa Media angependa kujua baadhi ya tunafahamu kabisa kwamba katika ujenzi kuna nyumba, kuna aina nyingi za nyumba. Wewe ni aina gani za nyumba ambazo una uzoefu nazo na unajua kabisa kwamba nyumba hii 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 iko hivi?
Kwa upande wa uzoefu wa nyumba fulani fulani, tuseme asilimia kubwa ni nyumba aina nyingi, kwa sababu nyumba hazitofautiani sana, isipokuwa tu ni vipimo na labda na ratio zinazotumika kwenye material kama ya simenti nini, mchanganyo ndio vinavyobadilika, lakini material ni yale yale. Kwa ghorofa material yake nayajua, nyumba za kawaida ndio kama hivi, nishajenga nyingi sana, hata kuhesabu ni ngapi huko siwezi, nyingi sana kwa ufupi, na natumiwa vizuri.
Na kingine labda ni changamoto zipi ambazo unapitia katika shughuli yako nzima ya ujenzi, yaani unapokuwa huko kwenye utaratibu wako wa kujenga eneo lako la kazi, labda ni changamoto zipi ulishawahi kukutana nazo hapo kabla?
Sawa. Changamoto kwenye shughuli yoyote ile, changamoto hazikosagi, lakini mi changamoto ambazo nimewahi kupitia ambazo naona zinanipa changamoto ni pale tu labda unakuta jenga nyumba hafu ni masika masika, kwa watu wanapata changamoto, mara mvua kwa una, yani kama kazi imepangwa umalize kwa muda wa mwezi mmoja, unajikuta imechukua miezi mitatu. Kwa changamoto ni hiyo tu. Labda changamoto hiyo hiyo tu nyingine ni kwamba tu yani changamoto ambayo inanipa headache sana ni pale tunapokamata kazi, mnaweka vizuri agreement na tajiri, mnaweka vizuri tu kwamba hii nyumba utajenga utaishia wapi. Sasa unakuta unajenga unafika katikati, tajiri anakwama vifaa. Akikwama vifaa pale naanza kupata changamoto. Kikwama vifaa tayari nimeshaweka bajeti, inawezekana wasaidizi nishawalipa hela hadi wafikishe kiwango fulani, afu anakwama, sijafika yale malengo. Siku anakuja kuibuka labda wafanyakazi au mimi mwenyewe tayari na kazi nyingine. Sasa tajiri, changamoto inakuja tu, tajiri huwa sio wavumilivu wengine, baadhi sio wastaarabu. Kwa unakuta labda amekwama mwezi mzima. Mimi kama fundi siwezi kukaa nyumbani na kazi za watu wengine, yamkini hizo kazi zingine niwastopishe ili nimalize kazi yake. Kwa Kwa hiyo napoenda kuifanya ile kazi unakuta tayari naanza leo siku mbili tatu tayari naye anakuja, njoo ufanye ile kazi. Sasa unakuta ni changamoto hapo, yaani kuwa mstaarabu kwamba kuulize lini una muda tuendelee, kwa sababu alipanga mwenyewe. Wengine ustaarabu huo hana, kwa anaanza kutolea maneno, oh, kwa ufupi iko hivyo changamoto, lakini nashukuru Mungu huwa ninapata changamoto hizo, lakini hatimaye tunawekana sawa, tunaendelea na shughuli. Hakuna kazi ambayo imeshaishia njiani kisa eti labda niko busy, ah no. Kwa changamoto tu ni hiyo.
Okay, labda kwa wale mainjinia ambao ndo wanaanza kazi yani wanachipukia kwenye swala zima la uinjinia, kwa sababu wewe ni injinia, umesema kwamba katika kazi yako ya uinjinia ya ujenzi umemaliza miaka 15, na kwa wale mainjinia ambao ndo wanaanza kuchipukia unawashauri kitu gani?
Mimi nachoweza kushauri tu wenzangu, mafundi wenzangu, ni kuwa wavumilivu, tuvumiliane na ufanye kazi ya kila mtu, matarajio yanatofautiana, kwa hiyo lazima kila mtu uende naye, kwa haitakiwi kukata tamaa na haitakiwi uache kazi kwa sababu ya changamoto ndogo ndogo zinazotatulika. Kwa ni kukaa pamoja, unajadili, unamaliza. Kwa na washauri tu kuvumilia kwenye kazi hizi, changamoto ni kuvumilia, ila namna pia kuisolve ile tatizo. Ndio hivyo tu.
Mtazamaji wa Lakaspa Media, huyu ni injinia hapo awali nimeshakwambia kwamba anatokea huku wilayani Kasulu na amekuwa akiitwa sehemu mbalimbali za kufanya shughuli hii ya ujenzi, na leo tuko hapa wilayani Kasulu. Nafikiri umeweza kupata mambo mbalimbali kutoka kwake. Ili kupata video zingine zaidi na habari mbalimbali ikiwemo michezo na burudani, unaweza ukasubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Lakaspa Media ili kuweza kusupport hiki kitu zaidi. Labda kwa mtazamaji wa Lakaspa Media anaweza akakupata vipi kupitia mitandao yako ya kijamii au hata contact nambari zako za simu? Unaweza ukamtajia hapa mtazamaji wa Lakaspa Media.
Asante sana mtangazaji. Kwa mimi upatikanaji wangu napatikana tu vizuri kwa namba ya simu. Naweza kupata kwa namba ya simu 0743864026. Hiyo namba yangu, muda wote masaa 24 napatikana. Nipo vizuri kwenye kazi hii, nimejipanga vizuri na watu tu wa kutosha tunaofanya nao kazi, kwa tuko vizuri kwa ufupi. Kwa hakuna kinachokwama.
Bwana, kama unavyoona nilivyofika hapa nje huko hali yake ya hewa kidogo sio nzuri, lakini nilivyofika humu ndani bwana, hali yake ni nzuri kabisa, yani kama uko kwenye friji. Nyumba kama unavyoiona inang'aa. Hii yote ni kwa ajili ya akili ya huyu bwana ambaye ni Festo Engineer ambaye anapatikana hapa wilayani Kasulu. Hii yote ni akili imetumika kutengeneza nyumba hii, na kama unavyoona muonekano wake ni mzuri sana. Kwa hiyo ni vile tu ametaja namba zake za simu, unaweza ukamtafuta kama una kazi kuanzia kazi mbalimbali kama vile labda ni kazi gani ambazo zingine unazifanya katika hili swala lako la ujenzi?
Swala la ujenzi, shughuli zingine najishughulisha nayo nje na ufundi. Kwanza mimi ni architect, msanifu, naweza nikawa na shida ya ramani, huna ramani unataka kujenga, usikose kuniuliza, mimi ni mchoraji tu, nakuchorea ramani kila kitu nakuwekea pale. Kwa ramani, kwa mwenye shida na ramani anaweza kaniona, nachora ramani. Lakini pia shughuli nje na ufundi ndio hivyo hivyo, kufanya biashara. Kufanya biashara, unaenda kununua vitu mkoa huu, unapeleka mkoa huu, lakini asilimia kubwa kazi imenibana sana, sina muda. Kwa na vijana sasa hivi baadhi kibiashara ukisema wasimamie kuaminika ni kazi. Kwa hiyo najibalance tu, nikipata ka chance kidogo ndo naenda. Lakini kubwa zaidi mimi ni mchoraji, kwenye ramani ni mchoraji pia. Kwa hiyo wewe kama unataka kutoa kazi huna ramani, usihofu. Shida hiyo inaisha, namaliza, yani nakuchorea wewe, unaniambia tu unataka nyumba ya namna gani, yenye vyumba vingapi, na kutafutia ramani nzuri tu nakuchorea na material inayotakiwa kiserikali.
Mtazamaji wa Lakaspa Media, basi tunashukuru kwa time yako. Tulikuwa na injinia wetu hapa wilayani Kasulu. Lakini pia kwa ushauri usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia na kushare kwa mwenzako ili kupata update nyingi zaidi kutoka Lakaspa Media.